Mimi naitwa Dorothy Semu, ni makamu mwenyekiti bara wa chama cha ACT Wazalendo. Hali ya kisiasa kwa ujumla naona kama hali inafunguka tofauti na tulivyokuwa miaka 5-6 iliyopita. Sasa hivi tunaweza kuongea, tunaanza kujadili masuala ambayo tuliona yanatukwamisha kwenye kujenga demokrasia ambayo itakuwa endelevu, demokrasia ambayo inamnyanyua kila mwananchi wa Kitanzania na demokrasia ambayo tulitegemea itatufikisha kwenye nchi ambayo kila mtu alikuwa anategemea. Ushauri wetu kwa serikali, tozo zifutwe. Tozo si halali, ule ni unyang'anyi. Hakuna huduma yoyote tuliyobadilishana na serikali, si huduma, si bidhaa. Unapoweka tozo, ina maana kuna swala tunabadilishana na serikali, lakini tozo, serikali inachukua tozo kwenye mifumo ya makampuni ya simu, ambao baadaye makampuni haya yatakapofanya biashara yatakuja kulipa kodi aidha ya faida au na kodi nyinginezo zinazopaswa kulipa. Kwa hiyo sisi tunasema tozo si halali, tozo zifutwe, tozo za miamala ya simu zifutwe.
Tulidai katiba mpya, tulidai tume huru ya uchaguzi, tukasema tutafanya maandamano ya amani, lakini maandamano yale yalizuiwa, watu wakapigwa, Pemba huko watu karibuni 60 wakapoteza maisha, tukazalisha wakimbizi karibuni 2000. Lakini hapa katikati mambo yalianza kwenda vizuri kidogo, tunapata fursa ya kuweza kufanya mikutano ya hadhara, lakini katika kipindi hiki cha miaka 5-6 iliyopita sasa mikutano ilikuwa hairuhusiwi. Mpaka hivi sasa mikutano hairuhusiwi. Haidhuru, nashukuru kwamba katika eneo moja ambalo baada ya awamu ya 6 kuingia, alau tayari tumeanza kuwa na mazungumzo mpaka kuweza kufikia swala zima la kuweza kufanya mkutano wa baraza la vyama vya siasa. Tukakubaliana kwamba tuweze kuainisha mambo muhimu, kukamilisha kupata katiba mpya, kupata tume huru ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 irejewe, jeshi la polisi liundwe upya, liheshimu haki za binadamu. Tukapeana siku 30 wenzetu watuletee taarifa. Lakini baada ya kupeana siku 30 walikwenda huko, ilikuwa sasa kama kazi ya kudumu. Mpaka leo hii hatujapata taarifa ya kikosi kazi ya namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba tunajenga demokrasia. Kwa hiyo hata kwenye bajeti iliyopita masuala ya ujenzi wa demokrasia hayamo ndani ya bajeti.
Hali ya kisiasa kwa sasa kwa nchi yetu naweza nikasema kwamba ni nzuri, kwa maana kwamba mazingira ya kisiasa yanazidi kuboreka. Kuna maridhiano mapana baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuamua kukaa na viongozi wenzake katika vyama vya siasa wakakubaliana. Kwa hivyo nchi imetulia, kwa sababu kitu cha kwanza sana katika nchi kisiasa ni utulivu wa kisiasa. Utulivu wa kisiasa upo kutokana na mazingira ambayo yamewekwa na viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunasubiri yale ambayo Mheshimiwa Rais alitueleza kuhusu kikosi kazi, tuone mapendekezo gani yanakuja. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa ni kwamba kumekuwa na kilio cha katiba mpya kwa muda mrefu, na Mheshimiwa Rais pamoja na Chama cha Mapinduzi wote wameridhia kwamba haja ya kuandika katiba mpya bado ipo pale pale. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo limekuwa likipiganiwa muda mrefu. Kwa hiyo tunachokisubiri ni lini katiba mpya itaandikwa, ambao tunasubiri mapendekezo makubwa ya kikosi kazi. Tozo, kusema kweli mimi kama mbunge wa jimbo la Ubungo, na moja ya kero na malalamiko makubwa ambayo wananchi wamelalamika katika jimbo langu la Ubungo ambalo ni hapa Dar es Salaam ni moja hilo tozo. Wamelalamika kwamba tozo katika swala la simu na swala la hasa benki ambazo zimeingizwa mpya ni changamoto, na sisi kama wabunge tumeipokea na tutaifanyia kazi, na naamini pia serikali kupitia waziri wa fedha ameeleza wazi kwamba hili swala lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo kero ipo ndani katika jimbo langu la Ubungo pia. Katika nchi yetu wananchi lazima waelewe kwamba kodi na tozo haziepukiki, kwa sababu lazima nchi iendelee na iendelee kwa fedha. Fedha hizi hazitengenezwi, zinatokana na wananchi wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la msingi, lakini muhimu kwa upande wa serikali ni kuhakikisha kwamba kodi zinakuwa fair na zinafanya kazi ambayo wananchi wanatarajia. Kwa hivyo pale wanapolalamika serikali ina respond kama ambavyo wamelalamika, serikali imerespond ili kuziweka katika mazingira ambayo wananchi wanalipa, lakini pia hawaumii sana.